Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante, asante. Yani kusema ni rahisi lakini kusoma Swahili is a different story. So nitajitahidi, yani mkiona tu sisemi vizuri na wa Bwana. Nimefurahi kujumuika na nyinyi hapa siku ya leo katika tukio hili adimu. Is that right? Alright, let's continue. Softcare inashirikia katika kurudisha furaha na faraja kwa wanajamii wa Mbagala Mahusi kwa wakina mama na watoto nchini Tanzania. Napenda kutanguliza shukrani zangu na dhati kwako mgeni rasmi kwa kujumuika nasi. Kwa jumla pia ningependa kuwa, yani you shown me so much love, hata mi sijawahi kuona kitu kama hii. Kufika sehemu yetu mpaka watu wanakuchukua kama wewe ni wao. Tushazaa. So ni wifi forever, si ndio? Asanteni. So my last words, naomba endeleeni kutusupport kazi zetu nzuri. Softcare diaper vile tumesema mnaziona, yani nzuri kwa watoto, tumetengeneza na pedi zingine tutakuwa tunagawa. Kuna kitu kimoja yani, nitaongea na MD atusaidie sana, hata kama ni biashara, naomba tu atoe hata ni kidogo. Kuna zile shule ambao zina watoto wasichana hawawezi kununua pedi, alafu wanaingia kwa mambo yetu ya wanawake. Sasa nitamuomba tu akiweza atoe, it's like adopting. What is adopting? Adopt hata shule mbili hata moja, awe kila mwezi trucks zina deliver pale pads. Sio tu ni mambo ya kibiashara, ni kutoa kuchukua. Yes, it's good to take, lakini most of the time ni vizuri hata wewe pia ukitoa. Akijua tu leo nimetoa sijui kama container 10 za pedi, hata container moja nusu aseme hii inarudisha kwa wananchi. It's how we build the country. So hata kama tunauza lazima tena tusaidie watu. It's just one of my thinking. So just to sum it up, nawashukuru again one more time. Thank you so much. I think tutakuwa tunaingia ndani tuone wazazi, tugawe kidogo pads, tugawe kidogo soft cares, na tukimaliza hapa tutakuwa tunaenda zetu Mlimani Baby Shop where we will continue our journey na soft care. Asanteni na washukuru sana.